Mara nyingi mimi hupenda kama nimepewa taarifa ya mawaidha, hupenda niyachape. Tumetoa karatasi mbili, ilikuwa nitoe bahasha tatu, ziwe karatasi tatu, masomo matatu, lakini naona tunakwenda vizuri na muda, nisije nikaharibu program. Shekhe wangu Shekhe Amiri ni kama alimchungulia. Nimegawa karatasi mbili, angalia moja ile ni kitabu Ashifa bi Taarifi Huquqi Mustafa, tumeiona, ambao kule juu ina namba 31. Hicho ni kitabu cha Al-Qadhi Riyadhi, ni kitabu cha Qadhi Riyadhi. Hiyo Ashifa bi Taarifi Huquqi Mustafa ndiyo jina la kitabu chenyewe. Kitabu changu kina juzu mbili, kwa hiyo 30 ni namba ya juzu la pili. Sheikh Amir bin Zubair ameeleza kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akasema tunalia, na kama ambavyo huwa nawaambieni wana maulidi wenzangu, tuache kuweka makorokoro katika maulidi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafahamika. Kwa mfano, nikiuliza swali, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika umri wa miaka miwili aliitwa jina, aliitwa jina gani na kwa sababu gani? Alipokuwa na miaka miwili aliitwa jina, ikawa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam inatumika kama kiraka, lakini akapewa jina akaitwa Ghulamun Jafri.
Saleni Mtume.
Kwa nini aliitwa Ghulamu Jafri? Nini maana ya Jafri? Mtoto mdogo miaka miwili. Mtume hajafahamika. Nilikuwa nazungumza hapa msikitini, Mtume sallallahu alaihi wasallam akipenda kula ukoko. Kwa leo akituletea ukoko hapa wote tuambia Sheikh Musa, yani hii ndio nini? Ukoko katika lugha ya hadithi unaitwa athuflu. Unaitwa thuflu, ukoko. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akipenda kula ukoko na kuna faida gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam hajazungumzwa. Sasa tusiwe tunaweka makorokoro. Kuna watu wengine wananizulia uongo kwamba mimi katika maulidi kuna vitu navikataza, nakataza kaswida. Hivi mshasikia mimi nakataza kaswida? Mimi ninachosema tupunguze, zipunguzwe. Hivi niwaulizeni maswali. Mwaka juzi tulikuwa na maulidi ya kitaifa Mwanza. Mlango wa kwanza mpaka wa nne zilipigwa kasida ngapi? Eti basi nilipia kasida ngapi? Mwaka juzi tulikuwa na maulidi ya kitaifa hapa. Zilipigwa kasida ngapi? Zilipigwa kasida 10. Mlipiga ngapi? Haya, Bukoba mwezi ulioshikamana mawili zilipigwa kasida ngapi? Zilipigwa ngapi pale pa Bukoba? Kila baada ya mlango ilikuwa kasida mbili, tatu. Jamani, hebu tuwe wa kweli, taqullaha wa qulu qawlan sadida. Na nilikuwa nazungumza Sheikh Amir, si tuna ajabu sana, ndio maana akasema mtume hatumjui. Unaona hapa tumesomewa mlango wa 5, Sheikh Hamisi alikuwa anashindwa kukaa mpaka ikawa Sheikh Sadi anasoma kwa mahadhi yake na Sheikh Hamisi anasoma kwa mahadhi mengine.
Mlango wa tano, mlango wa kupodolewa Mtume Muhammad. Mlango wa tano ni mlango wa kupodolewa.
Sallu ala rasulillah.
Tunakaa Allahumma salli. Kwa hiyo ni lazima tumzungumze Mtume kweli kweli. Kweli kweli. Mtume sasa alifanyiwa operation mara tatu. Kwa nini operation mara tatu? Mtume sasa wakati anazaliwa, alizaliwa akiwa kawekewa vitu vitatu kwenye moyo. Ni vitu gani? Tunakaa kwa makasida 10, 20, 30 eti tuwaridhishe watu wa madrasa. Wanasema riba Allahi, riba nasi ghayatun la tudraku. Kutaka kuwaridhisha watu ni lengo ambalo huwezi kulipata. Tukae tumzungumze mtume wetu Muhammad. Mtume sallallahu anazaliwa pale anatoka tayari kaishapewa kwenye moyo mambo matatu. Kwa nini? Kwa naweka dondoo, tukipata nafasi kama hii tuzichezee. Kitu kingine sisahau, anapotajwa mtume kama hapa sallallahu alaihi wasallam panaitwa makanul ijaba. Anapotajwa mtume sallallahu alaihi wasallam panaitwa makanul, na ndiyo maana hata ndani ya swala kawekwa mtume ili ipatikane nini? Ijaba. Kwenye kuswalia jeneza kawekwa mtume sallallahu alaihi wasallam ili ipatikane ijaba. Ukitaka maelezo haya kwamba makanu salatu nabii makanu ijaba, tafuta kitabu kinaitwa Tuhfatu Dhakirina, ni kitabu cha Imamu Shaukani, Tuhfatu Dhakirina. Sasa watu wanataka mahala kama hapa waje wafanye mambo ya kipuuzi puuzi tu, alafu eti tukisema tunaonekana wagumu. Hapana. Sasa tusome kidogo hiyo, tuanze wasila Ali, ndio watu wa Sheikh Amiri. Tumepaona eh? Wasila Ali ibn Abi Talib, tumepaona. Alipata kuulizwa nani? Saidina Ali. Mnamfahamu huyu eh? Ndio Sheikh Amiri anasema tujipime. Sio unaweka maulidi ya mtume na makorokoro. Nikisema hivi mnanielewa eh? Tuache makorokoro. Aliulizwa Saidina Ali, kaifa kana hubukum li rasulillah, hivi nyinyi mtume mlikuwa mnampendaje? Nasema Sheikh Amiri kama alimchungulia vile, anauliza Saidina Ali, qala, yani maneno haya unaweza ukayasema ukalia. Sisi tunafanya mchezo sana. Ndiyo aya aliyosoma Sheikh Amiri Kibonge, Sura Tauba aya 24, ndiyo hii. Nyinyi mlikuwa mnampendaje? Hawa namuuliza ni tabi'i. Nyinyi mlipokuwa na mtume mlikuwa mnampendaje? Qala, akasema kana wallahi, ilivyokuwa ninamwapa nani? Namwapa Mwenyezi Mungu, ilivyokuwa si tukimpenda mtume, kana alikuwa mtume wallahi ahabba ilaina, alikuwa anapendeza sana kwetu, min amwalina, kuliko nini? Ndio maana watu wamechanga michango, halafu tuseme eti kuchangia maulidi haramu. Haramu wewe na babako. Walikuwa wanampenda mtume sasa kuliko nini? Kuliko mali. Kwa hiyo kama unampenda mtume sasa kuliko mali, ukiambiwa kuna maulidi unatakiwa fanyeje? Uchangie.
Swali mtume.
Tunadanganywa watu hapo. Tena tunampenda kuliko nini? Wa auladina, na kuliko nini? Kuliko watoto. Ni bora nikose watoto wote Kumkosa nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena sio watoto tu na nini, na kuliko babako. Sasa leo eti shekhe wa mkoa wa Mwanza ni bora aje kwenye maulidi, isimame maulidi isimame, asimamiwe yeye.
Wa inna ilaihi rajiun.
Sheikh wangu taniwia radhi, tunamzungumza nani? Mtume sasa, annabiyu aula bil mu'minin, mtume ni bora kuliko shekhe wa mkoa.
Sallu ala nabi.
Pale Kirumba shekhe wa mkoa alikuwa anasema, nasema muambie, na mimi ninasema mkamwambie.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume anatakiwa apendwe kuliko babako.
Ni kweli.
Kwani wewe babako na shekhe wa mkoa nani bora?
Baba.
Na hii iondoe kwanza ikae hapa ili nyingine ije. Jamani, tunazungumza maneno ya kweli eh? Hatuzungumzi kibakwata bakwata, na ndiyo maana nimeleta reference. Sheikh Fadhili amekuja kwenye maulidi yetu kwa sababu ni mpenzi wa maulidi, lakini pia amekuja kumwakilisha Sheikh wa mkoa. Sasa anifikishie salamu zangu kwa Sheikh kwamba sisi tunampenda mtume kuliko hata wazazi wetu. La tajidu qauman yu'minuna billahi wa rasuli yuwaduna man hada Allaha wa rasula walau kanu, hata kama baba zao hawajali. Haiwezi kuwa tumekaa katika majlisi Nabii Muhammad, tumekaa kwenye majlisi eti anakuja mtu tusimamishe majlisi Nabii asimamiwe yeye. Kamwambieni tunampenda mtume kuliko baba zetu.
Tumsalie Mtume.
Allah. Tena sio baba tu, na nani? Kwa hiyo ina maana gani? Ina maana hivi, yaani ni bora ukose familia yako yote, ukose watoto, ukose wazazi wote, lakini umpate nani?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa leo mtu anakuja, mtu mmoja mjinga mjinga, jana msikiti wa Takwa, mtu mmoja mjinga mjinga, jana msikiti wa Takwa anatoa hutuba eti tuwasimamie mashehe, mashehe lazima wasimamiwe, eti ndio hutuba Ijumaa. Sikawaharibia watu hutuba. Allah. Sikilizeni hapa, hapa kuna masahaba wawili mtawasikia. Tena asema bilmai baridi ala dhamai, tulikuwa tunampenda Mtume sasa kuliko nini? Maji baridi kwa mtu ambaye hajanywa, ana kiu cha siku kadhaa. Yaani ni kama wale wakimbizi wanakimbia nchi, wanatembea kwa miguu, hawana maji ya kunywa, hutokea wakanywa mkojo. Anamwambia mwenzake nikojolee ninywe, anakojolewa. Kweli sio utani, msifikie ni utani. Sisi mtume ndio anakata kiu. Kiu chetu kinakatwa na nani? Na mtume. Na wala kwa mtume bosi wetu sio shehe wa mkoa. Sio Hassan Kabeke. Sisi kwa mtume Hassan Kabeke si chochote wala si lolote.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim.
Huyu Saidina Ali karamallahu wajha alimuona mtume, hajamuona? Alimuona. Tena sio kumuona, na alimuolea. Tena sio kumuolea, na alimuosha kiasi cha kumgusa mpaka nani? Lakini anasema mtume alikuwa ni zaidi ya babake yeye Saidina Ali. Hawa wamebashiriwa pepo, wako duniani wanatembea, lakini wanasema mtume kwetu ni zaidi ya familia. Sasa wewe unataka kuambia mtume eti kwetu sisi ni kama cheo chako eti.
Inna lillahi. Ni msiba mkubwa huo. Tunamtegemea sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata tukifa tutatajwa naye. Bismillahi wa ala milati rasulillah. Na kule kaburini kuna maswali saba. Kuna maswali saba kaburini, lakini utaona ajabu. Swali la kwanza utaulizwa, madha kunta taqulu fi hadha rajuli, ulipokuwa duniani ulikuwa unamzungumziaje Muhammad wewe? Ulizwi shehe wa mkoa.
Sallu ala rasulillah.
Hayo naita ni ya makorokoro. Huyo ni sahaba wa kwanza eh? Ni nani huyo? Ni Ali Asadullah. Tunakwenda sahaba wa pili, na hii watu wa maulidi hii ya pili ya Umar, tuwe makini hapa. Wa Zaid ibn Aslami anasema kharaja Umar radiyallahu anhu, alitoka wakati gani? Alitoka usiku. Sikilizeni kisa cha pili. Umar alitoka usiku akiwa na lengo gani? Ana lengo gani? Yahrusu nasa. Manake alikuwa ni amirul mu'minin, ni kiongozi wa watu. Kwa hiyo anafanya patrol kuangalia kama watu wake wako salama. Sikilizeni watu wa maulidi, acheni makorokoro. Umar bin Khattab anatoka anafanya patrol. Faraa misbaha, akaona nini? Akaona hapo watu wanatakiwa usiku walale, wamezima taa, kwa sababu sunna katika Uislamu usiku kilala unafanyaje? Unazima taa, sababu binadamu ameumbwa kwenye giza. Yakhluqukum fi dhulumati thalathi, tunaumbwa katika viza vitatu. Sheikh Musa ni bosi wenu nyinyi, maana nyinyi ndio mashehe wa kata. Sisi bosi wetu ni nani? Muhammad. Tena Omari alilia vipi? Hikaya anasema alifanyaje? Alilia tulun, alilia muda mrefu analia. Anasikia sifa za Mtume Muhammad, akamwambia Bi Aisha, ikshifi li qabra Rasulillah, kwa sababu kaburi la Mtume lilikuwa chumbani kwa Bi Aisha radhiallahu anha. Na nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Habib kutana naye kule Hija, anajua nyumba ya Mtume ilikuwa na vyumba vingapi? Nyumba ndogo tu, chumba chumba. Akamwambia nimekuja hapa kwako, yaani mimi nimekuja hapa, malengo yangu nataka uniondolee tu pazia, nifanyeje? Nione kaburi la nani? Nimekuja nataka nione kaburi la Mtume tu. Anasema fakashafatu laha, akamwondolea pazia. Haya bibi, njoo uone kaburi la mume wangu. Mtakuja hapa. Yaani inashangaza. Swala ya Mtume unaweza kuiswali hata bila udhu. Kuna adabu ni? Inaweza kuswaliwa swala bila udhu. Kwa hiyo swala bila udhu manake ndio haifai. Kwani nyinyi mkifunga Ramadhani somo haingiagi chooni? Sheikh Hamisi, hivi wewe ukifunga kwenye somo huendaje msalani? Ukienda msalani somo inabaki nje. Unakuwa nayo chooni. Kwa hiyo inakuwa imebatilika, sio fardhi. Kwa sababu somo imeingia. Yaani watu wengine ni wapuuzi kweli. Alafu tunakaa eti arju shafaata min Muhammad. Unatarejea shafaa kwa Muhammad kwa kumdharau. Qalbi yahinu. Unaijua hananu ni nini?
Tahninu ni daraja katika daraja ya mapenzi, na mutayyam ni daraja katika daraja za mapenzi. Daraja za kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko 12. Sheikh Amir anasema bado hatujampenda Mtume. Daraja ziko 12. Moja ndio kwenye Maulidi nasema qalbi yahinu ila mazala minhu jidihi mutayyam. Hizi ni aina mbili za mapenzi. Sasa unakuja kutudanganya hapa. Kwa hiyo akamwondolea pazia, si ndio? Alipomwondolea pazia ilikuwaje? Fabakat, yule mwanamke alilia mpaka akafanyaje? Mpaka akafia pale pale.
Sallu ala nabii. Allahumma salli wa sallim ala.
Yaani mtu kamkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaona akaone hata kaburi, maana yake Mtume mwenyewe ndio simuoni tena. Tuache kufanya mchezo na nani? Hizi ni dondoo. Yuko mtu mmoja alikuwa anapenda sana kula mburukenge. Unajua mburukenge? Sasa akaenda akambamba yule mburukenge. Sasa mburukenge akiwa mzima ni shughuli, kamweka kwenye kapu. Mburukenge yule bwana anaenda Kilimahewa. Anatoka Kitangiri anaenda Kilimahewa. Ndio kwake. Katoka kumvua, katoka kumkamata Kitangiri. Anakwenda na Mtume sasa, kumbe Mtume anatoka Kitangiri, anatoka Kilimahewa, Mtume anakwenda wapi? Kitangiri. Sikilizeni, hiki ni kisa maufuku. Mburukenge atulii kwenye kapu. Sasa Mtume anatoka kule anakuja huku. Na huyu jamaa anatoka huku anaenda kule. Mburukenge akatulia. Jamaa akamwambia, nilikwambia mimi ndio nakulaga mburukenge utatulia. Mburukenge akamwambia, sijatulia kwa sababu yako. Nimetulia kwa sababu hapo mbele kuna jamaa anakuja, huyo jamaa. Ndio maana nimetulia kuogopa nisije nikamvunjia nini. Yaani mburukenge anamjua Mtume, alafu wewe hujui. Sasa wewe na mburukenge nani kenge? Namaliza. Hiyo wakati mwingine nikipata nafasi tutazungumza ukoko, athuflu, na hadithi itatoka. Mtume alikuwa akipenda thuflu nini?
Tumswalie Mtume.
Sheikh Abdul namaliza moja. Kuna karatasi ya pili namba 208. Umeiona eh? Angalia chini kuna 208. Imewekea vidoti doti hivi. Sheikh Fadhl, naomba univumilie sana. Kitaka kunifunga mtanifunga. Sababu mimi kuna mtu mmoja alisema huyu mtu kako kaka mtu mjini hapa hakana taasisi, hakana msikiti, hakana watu, hakana uongozi, kana sumbua sumbua. Luqmanu Hakimi katika maneno wa idh qala Luqmanu libnihi, katika maneno ambayo Luqmani alimwambia mwanae, mengine hayamo kwenye Qur'ani, alipata kumwambia ittaqillaha haithuma kunta, mche Mwenyezi Mungu kote utakapo. Na akamwambia ikitokea watu wakakasirikia, watu wote wakakasirikia, wakakutumbukiza kisimani, ukawa ndani ya kisima, midhali unamcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuletea utukufu humo humo ndani ya nini?
Sallu ala rasulillah. Sallallahu alayhi wasallam.
Hii karatasi nimeileta kuwaomba. Kuna kitabu, yani kuna, sisemi kitabu, niseme kama kopi. Kuna kopi zilitolewa na shekhe wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Kabeke. Alitoa kopi.
Kwenye kitabu Al-Mawsu'atu Yusufia, si mnakijua hicho kitabu? Akatoa kopi akawapa viongozi wake wa kata pamoja na viongozi wa misikiti, wakapewa kitabu hicho. Nafikiri ilikuwa tarehe 3 kama sikosei. Wakapewa kitabu hicho, kinatoka katika kitabu Al-Mawsu'atu fi Adillati nini? Fi Adillati Sufia. Akatoa, ni mlango wa 10 juzu ya kwanza, akatoa ukurasa tokea 205 mpaka 217. Kwa ni kurasa kama 13, kutoka 205 mpaka 210. Akatoa kwenye hicho kitabu, akakitengeneza, akawagawia. Akasema huyu kitabu hiki ndio kuna dalili ya shekhe kusimamiwa. Kuna dalili ya shekhe kusimamiwa. Lakini asemi kusimamiwa wapi? Hivi sisi tunakataa kuwasimamia mashehe kweli? Tunakataa kuwasimamia mashehe? Hatukatai kuwasimamia mashehe, lakini tunaangalia ni mazingira gani unafanyaje? Ni mazingira gani? Tunachokataa ni kutokana na nini? Na mazingira. Sasa mashehe zetu hawa wanafika mahala eti wanakwenda mahala wanasema, alisema Sheikh Hassan kwenye msiba wa mzee Masudi Juma Mbegula au Juma Masudi Mbegula, kitu kama hicho. Sasa ninajibu kwa sababu waliambiwa nendeni mkawaambie Maulidi ya Shamsia, Mliambiwa Maulidi ya Shamsia, kawaambieni, rekodini muwapelekee.
Naam, naam.
Sasa zimekurudiwa na wamefanyaje? Wametuletea. Sasa tunamwambia
Sadaqt, sadaqt.
mwongozo aliotoa wa mashehe kusimamiwa, yeye Sheikh Hassan Kabeke hana sifa wala hana haki ya kusimamiwa. Na karatasi hapa nimetoa hii moja, lakini ninakipitia hicho kitabu, nina faili hapa bado ninakisoma, ninajaza. Nimeweka karatasi moja tu 208, lakini iko tokea 205 mpaka 210 na ngapi. Sasa yeye hana haki wala hana sifa. Naomba mnielewe, sijasema hana wadhifa. Wadhifa nao, si shekhe? Ni shekhe wa mkoa, si ndio wadhifa? Boss. Yule mtu alikuwa anatoa pale nani Takwa, anasema bosi wenu, na klipu zake tunazo. Nimesema hana sifa wala hana haki. Naomba niweke wazi. Sheikh Hamisi, naomba uniwe radhi kidogo. Unachelewesha. Aha. Allah. Sasa Abi Walid ibn Rushd, tumesema wa Abi Walid ibn Rushd anasema anna alqiyama ala arba'ati awjuhi, kumsimamia mtu. Yeye kataja nne, lakini kusimama kumsimamia mtu ziko zaidi ya nne Sheikh. Yeye katoa kwamba ziko aina nne. Akasema ya kwanza inaitwa mahdhur. Aina ya kwanza inaitwa ni haramu na imezuiliwa. Ukisikia mahdhur maana ni mamnuu muharrama. Ukimsimamia mtu inakuwa ni haramu. Yuko mtu mwingine ukimsimamia ni haramu. Na kama ni haramu maana yake ukisimama unafanyaje? Unapata haya. Sheikh Fadhil, niwe radhi. Mlituambia tuje ofisini tusomeshe hichi kitabu, mimi nitataka Sheikh wa mkoa nisomeshe. Lakini mtu njoo ofisini tutakuja. Ya kwanza mahdhur, sikilizeni. Wa huwa, na hiyo mahdhur ayaqa liman yuridu an yuqama ilayhi. Mahdhur ambayo imezuiliwa, ambayo ni haramu, ni kumsimamia mtu ambaye anafanyaje? Anataka kusimamiwa. Yaani kusimamiwa kwake ndio mtaji. Sasa Sheikh wa mkoa wa Mwanza anataka kusimamiwa, hataki? Anataka. Kazungumza Shamsia.
Napenda sana.
Na sio Shamsia, kwa sababu baada ya kuzungumza Shamsia alikuwa na kikao. Baada ya kikao akatoa nyaraka, baada ya nyaraka akarekodiwa na Adam na nini na nini.
Kakake Sheikh Dati nani? Abu Jabir akamrekodi. Baada ya kumrekodi katoa na kitabu. Huyu anataka hataki, huyu anataka. Mtu akiwa analazimisha kusimamiwa, kumsimamia mtu huyo kunaitwa mahdhur. Anataka kusimamiwa kwa sababu gani? Takaburan wa taazuman, kwa sababu ya kujiona yeye ni, kwa sababu hiyo ni mamnu na muharram. Wewe unajua ni msomi na anakuja hapo mengi tena hana uhalali, na hilo nitalisema siku moja. Wafani makruhu, na ya pili ni kusimama kunaitwa nini? Makruhu. Wa huwa ma yaqau liman la yatakabbar. Hii ni kumsimamia mtu ambaye afanye nini? Hajitukuzi, wala yataadham, wala ajifanye nini? Hajikuzi ala alqaimina. Walakin, lakini huyu mtu yakhsha an yadkhula nafsuhu, na yakhsha an yadkhula nafsuhu shay'un, ana hofu, hawa wananisimamia hawa, nisije nikaingiwa na takaburi. Huyu ana hofu kumsimamia huyu inajuzu, lakini ni hapendi, nisije nikasimamia bwana na kina mzee Msabaha. Yaani akina mzee Msabaha watu 40. Tunaye mzee wetu mzee Ngasa hapa, babake Alfani Ngasa. Huogopi wewe? Halafu sio hiyo haikutishi, unakuja hapa kwenye maulidi usimame, alafu wewe ndio usimamiwe mpaka mbele ya Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Inaendelea mpaka mwisho tuone. Wathalithi ya tatu jaiz. Sikilizeni ya tatu hii. Nasikia ndio alikuwa anategemea hapa. Ya tatu ni kisimamo kinacho juzu, lakini wa huwa kisimamo hicho yakau ala sababi birri wal ikrami, kinafanywa kwa mtu kwa sababu ya wema na nini na ukarimu. Lakini kwa nani? Liman la yuridu, kwa mtu ambaye huwa hataki hiyo, lakini kwa sababu ni mtu mwema mnamfanyia, lakini yeye mwenyewe huwa fanyaje? Sasa mkoa huwa hataki, anataka. Kwa hiyo jaiz kwake imeanguka na yenyewe. Sheikh Fadhl, kwa mnaangalia mambo, tunawaangalieni. Unajua ukiwa mbele unaonwa na macho mengi yanakuona, na anapita huyo, anapita huyo. Hii ni mtu ambaye liman la yuridu dhalika. Tena wayuaminu maahu tashabuhu biljababira, anataka apate amani, asije akaonekana anajifananisha na watu majababu, watu wenye kujitukuza, wenye kutaka vyeo. Warabiu mandub, hii hana sababu ili msafiri nini nini. Sasa tumalizie hapo chini kidogo tu. Waqala Baihaqi, Baihaqi amefanya nini? Alqiyamu ala wajhi albir wal ikrami jaizi, kusimama kwa wema au kiramu inajuzu. Kaqiyami ansari li Saadi, kama walivyosimama ansari kumsimamia nani? Saadi. Yule ameambiwa kumu lisaidikum. Wa Talha likabi, na Talha alipomsimamia nani? Kabi. Sheikh Fadhl, sikilizeni hapo. Anasema wala yanbaghi kuwasimamia viongozi, tuwasimamie, lakini inazingatia na nini? Namalizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili umwadhimishe taadhima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya natoa sasa sura nampelekea naye. Yes, alitoa mujadala aya 11 na mimi nampa surati al-Fatih, surati al-Fatih aya ya 9. Naanza ya 8. Ya ayuha rasul inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Halafu ya 9 sema lituminu billahi, halafu watu aziruhu, halafu watu wakiruhu. Kwa hiyo kumwadhimisha mtume kunaendana na adabu, kunaendana na heshima. Ukisema unakuja kumwadhimisha mtume sasa lazima uwe na nini? Na adabu. Watu aziruhu, watu wakiruhu. Sasa mtu anakuja hapa eti msimamie yeye kwenye mhadhara mtume. Una adabu wewe na mtume kweli? Na hiyo anakufundisha kumkosea adabu mtume. Nilikuwa nataka kumjibu Sheikh wa mkoa kwenye vitabu vingine, lakini nitamjibu kwa kitabu chake hiki hiki. Kuna kitu kinaitwa adabu maa nabii, adabu pamoja na nani? Hizo anatukosesha adabu. Kwa nilipenda nizungumzie mawili. La kwanza, tumpende sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kama walivyompenda masahaba kuliko watoto, kuliko baba, kuliko mama na kuliko maji. Lakini pia ukisikia sehemu kuna hadhara ya Mtume, ukifika pale usipite, ufanyeje? Ukae. Kama Umar bin Khattab aliposikia Mtume anasifiwa akaamua kufanyaje? Kwa sababu kupita ni kukosa adabu. Naomba nishirize hapa, nimechukua muda mrefu kaka Ibrahim.
Endelea Sheikh. Endelea Sheikh, endelea. Endelea Sheikh.
Kwa hiyo nasubiri kuandikiwa barua nisizungumze popote Mwanza, kwa sababu uongozi wa mashehe uliopita uniandikia barua nisizungumze Mwanza. Nisipozungumza Mwanza nitazungumza na watoto. Mimi na watoto wanane, hawanitoshi kuongea nao. Tena mtoto mkubwa ana miaka 36 na nina wajukuu wanne, hawatoshi kuongea nao kweli.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.